Huduma ya Roho Mtakatifu. Sema huduma ya Roho Mtakatifu. Nani amefanya haya? Ni Roho Mtakatifu wa Mungu, si mwanadamu amefanya. Roho Mtakatifu wa Mungu wakiwa na Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai ndio wamefanya. Sema amina. Na ninaamini kwenye ujumbe wa leo katika jina la Yesu kuna watu Roho Mtakatifu atawatembelea. Sema atawatembelea. Sema atawatembelea. Sema atanitembelea leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Achia hapo kidogo. Sasa tunapoongea kuhusu Roho Mtakatifu, tunapoongea kazi za Roho Mtakatifu. Asante Logibo. Pokea utukufu mbinguni. Nataka tuanze na kitabu cha Wafilipi. Kitabu cha Wafilipi mlango wake wa 3 mstari wake ule wa kwanza. Elohim, pokea utukufu mbinguni. Mfalme usinitukuze, lakini Bwana mtukuze mwanao. Mbingu ziwe wazi kumheshimisha Kristo. Sauti yako yazalisha hayaweni. Mungu yapasua majabali, ya unguruma kama maji mengi. Utukufu na mamlaka, heshima na enzi ni vyako. Mzee wa siku uliyekuweko, utakayekuweko, hajawahi kuweko Mungu mwingine, peke yako utabaki ukiitwa Mungu. Amen. Nataka tuanze na hilo andiko kidogo, kuna kitu nataka kukizungumzia pale. Inasema hatimaye ndugu zangu. Okay, msomaji wangu, hebu.
Wafilipi 3:1. Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kutawafaa ninyi. Nitarudia tena. Wafilipi 3:1. Hatimaye ndugu zangu, furahini katika Bwana. Kuandikieni mambo yale yale hakuniudhi mimi, bali kuwafaa ninyi.
Asante. Asante Logibo. Huyu ni Mtume Paulo anazungumza na kanisa la Bwana ya kwamba ndugu zangu wafurahi katika Bwana, ya kwamba kuandikia mambo yale yale kila wakati hakumuudhi yeye. Sema amina. Huyu mtu wa Mungu anazungumza na kanisa la Bwana kwamba wafurahi katika Bwana. Kuandikia mambo yale yale kwake si shida, lakini shida ni wenye kupokea. Sasa nimesoma hili andiko kwa misingi, ujumbe wangu ni kuhusu Roho Mtakatifu, lakini sababu kusoma hili andiko ni kwamba neno la Mungu halizoeleki. Sema halizoeleki. Wakati tunapozungumza kuhusu Roho Mtakatifu, sasa usije ukahesabu tumelihubiri mara ngapi ama ujumbe huu apostoli amehubiria mara ngapi. Huyu ni Mtume Paulo. Kwa jinsi nyingine kusema kwamba Mungu hazoeleki. Neno la Mungu haliwezi kuzoeleka. Roho Mtakatifu huwezi kumzoea. Huwezi kuzoea neema. Huwezi kuzoea. Kuna wakati watu wanasema ya kwamba hizo nyimbo ni za kitambo. Ukisikia mtu anasema nyimbo za kitambo, amefilisika kiroho. Sema amina. Ukisikia mtu anasema nyimbo za zamani, bra bra bra. Sasa kitabu cha Tenzi kiliandikwa lini? Biblia iliandikwa lini? Miaka mingapi iliyopita? Wale walioandika kitabu cha Tenzi hata hatuwajui ni wakina nani. Walioandika Biblia hatuwajui. Lakini kwa sababu ya kutokuzoea Biblia, basi imebadilisha maisha yao hata ikatufikia sisi. Wakati mtume anasema kuandikia mambo yale yale, mimi hakuniudhi, inamaanisha kuna wakati unaweza hubiri ujumbe wengine wakawa wanaboeka na hiyo message, anaona sasa kila siku tu ni Roho Mtakatifu, kila siku tu ni kutubu, kila siku tu ni kuhusu pengine giving, kila Huyu ni Nakumbuka kwamba anaandika hizi barua akiwa prison. Wakati Paulo anaandika barua za Wafilipi, anaandika barua ya Wakolosai, anaandika Wagalatia akiwa prison, akiwa mfungwa. Lakini anasema yale anaandika kwake haudhiki. Ina maana kwamba wakati mtu anaudhika na message ambayo Mungu anaileta, ako kinyume na Mungu. Sema amina. Hakuna mahubiri ya zamani, hakuna nyimbo za zamani. Kile kimekosekana labda ni Roho Mtakatifu. Lakini wimbo unaweza imbwa, yawezekana ni wimbo wa tenzi wa zamani, yawezekana ni maandiko yale tu Mathayo 28 mstari wa 11, lakini kwa sababu kuna nguvu ya Roho Mtakatifu utaona ni kama hujawahi soma hayo maandiko. Lakini ukisoma maandiko ya Roho, ukisoma andiko la Roho Mtakatifu ama neno la Mungu na Roho Mtakatifu awe hayumo ndani kwenye usomaji wa yale maandiko, utaona unasoma kama gazeti. Utaona ukisoma hata ubarikiwi. Utaona ukisoma maandiko hata upate ufunuo, kwa sababu mtu anayesoma maandiko bila Roho Mtakatifu ni kusema ya kwamba ni Mkristo ambaye ni gari isiyokuwa na injini. Yaani Mkristo mwenye hana Roho Mtakatifu ni sawa na gari isiyokuwa na nini? Na injini. Wakati gari na injini, kile ambacho utakachoona ni number plate. Lakini Mkristo ambaye ana Roho Mtakatifu ni gari iliyo na injini na iko na gearbox, iko na difu ndani, na pia iko na oil, pia matairi yako sawa, inaweza kutembea. Lakini wakati Mkristo amekosa Roho Mtakatifu ndani yake, huyo Mkristo ni sawa na gari isiyo na injini. Inaitwa gari lakini haina nini? Haiwezi enda mahali popote, haiwezi ikasaidia. Na Roho Mtakatifu ndio injini ndani ya mwanadamu, na neno la Mungu ndio gearbox ndani ya gari. Maana gearbox ndio inaunganisha difu na injini. Pasipo gearbox, basi injini haitapata mawasiliano na difu kuvuta miguu kule nyuma. Hakutakuwa na, kwa sababu hebu naomba niwekewe, napenda kuongea na mifano. Unasikia my daughter amesema huwa nikiongea na demonstrate, kwa hivyo demonstration ilimfanya ndugu yake akamuelewa zaidi katika jina la Bwana, akaelewa. Naomba niwekewe napoongea kuhusu injini, niwekewe injini, niwekewe injini. Asante, sema amina. Wakati ndio nitoe mfano unaoeleweka watu wajue nini nazungumzia. Mkristo asiyekuwa na Roho Mtakatifu ni sawa na gari isiyokuwa na nini? Na injini. Na injini ndio Roho Mtakatifu, na gearbox ni neno la Mungu. Sema amina. Alafu kuna difu kule nyuma. Difu ndio imeshikilia miguu ya nyuma ambayo ndio inaunganishwa na propela kutoka kwa gearbox kurudi nyuma kwa difu. Kuna propeller shaft hapa katikati ndio inaunganisha kuvuta gari isonge mbele. Sasa ile gearbox ama ile difu yenye iko nyuma, ile difu ni chochote ambacho umebeba. Lakini sasa, asante Roho Mtakatifu, hapa kuna propeller shaft. Hii propeller shaft ni maisha yale unaishi. Yale maisha unaishi ndio anaweza kuunga. Hiyo hata haiwezi eleweka. Hebu leta engine ya aina hizo vitu. Hiyo haitaeleweka. Leta engine inajulikana tu kabisa, ni engine inaonekana vizuri. Napenda kuongea na mifano. Engine yoyote ni ya tractor, ni ya lori, nini? Yeah, bora kuna zile magari unakuta kwamba ni hakuna body, ni skeleton tu, chassis ndio inaonekana hivyo. Naongea na mifano. Sema Roho Mtakatifu, leo naomba atembelee mtu katika jina la Bwana. Leo atembelee mtu kwa damu ya mwana kondoo, kwa sababu ukubwa wa gari sio body, mbio za gari sio number plate, ni engine. Unaweza ona gari number plate ni ya zamani, lakini kikupita unajiuliza ni hiyo number plate. Tatizo ni kwamba wewe unajua number plate, haujui kwamba kuna magari number plate inaweza onekana zamani, lakini engine iliyo ndani ndio inategemea mbio ya gari. Sema amina. Ina maana kwamba anaweza Mzee kama mama yetu Eunice, lakini akisimama, Sasa ilete inaonekana vizuri kama inaweza onekana. Hiyo ni engine inaonekana. Sasa nataka kama naweza ona gearbox. Tuone gearbox kama kunaweza onekana gearbox, ama kama utaleta gearbox kando. Lakini kama ningepata yenye iko skeleton lakini picha imepigwa ya juu ambayo inatoa gearbox inaonekana. Maana diff akiona miguu atajua diff iko nyuma. Picha zinapigwa nyingi. Yes. Ehe. Unaileta, naona silencer iko hapo ya, lakini sioni diff. Sioni diff. Yeah. Sioni diff. Naona silencer, naona engine, naona diff. Sasa angalia kule mbele unaona dashboard iko pale mbele. Pale ndio kwa dereva, ndio engine. Hapo nyuma ya engine kuna kitu hapo kinaitwa gearbox. Haionekani vizuri. Unajua magari ya automatic nayo sengine hapo na challenge. Huwa gearbox isionekane, lakini manual huwa unaweza ona gearbox vizuri. Unaenda lakini bado hatujaona gearbox vizuri. Sasa gearbox ndio inaunganisha ile diff ambayo ndio ili inavuta miguu ya nyuma. Kama tungeweka ili iko na miguu, iko na matairi sana, ingelikuwa vizuri. Ingelikuwa vizuri, maana kile tunakizungumzia ingelikuwa ni vizuri. Sasa na asante Roho Mtakatifu, pokea utukufu. Sasa hapo katikati kuna propeller shaft. Hiyo chuma unaiona inaitwa propeller shaft. Hiyo ndio inaunganisha diff na gearbox. Sasa pasipo hiyo propeller shaft hakutakuwa na connection kati ya diff basi na gearbox na engine. Hivi vitu lazima viwe vitatu: engine, gearbox, hata ni vinne: engine, gearbox, propeller shaft, alafu ndio diff. Sasa haya Roho Mtakatifu ndio engine, alafu neno la Mungu ni gearbox, alafu maisha yako unayoishi sasa ni propeller shaft ambayo iko hapo katikati. Alafu zile baraka unataka, maono uliyobeba, vitu vile unataka, ndio ile difu sasa iko na miguu. Kwa hivyo ili ufanikiwe, ili uende kiwango kingine, Mungu haanziage nyuma, anaanziaga wapi? Mbele. Lazima ya kwamba kuwe na vitu hivyo, kuwe na Roho Mtakatifu, kuwe na neno, kuwe na maisha yako, alafu mahitaji yako yanafunga chapter pale mwisho. Sema amina. Kwa hivyo wakati Roho Mtakatifu hayumo ndani ya maisha yako, basi unakuta ya kwamba kuna mambo ambayo unaweza dhania ni kama hukufaa kuwa nayo. Kuna vitu ambavyo unaweza fikiria Mungu hakukupangia kukupatia. Kuna vitu unaweza ona ni kama vina watu special wale wanafaa kupewa, lakini tatizo ni kwamba Roho Mtakatifu hayumo ndani. Kwa hivyo hauna kitu ambacho kina drive maisha yako kukupeleka kwenye hatima. Hauna kitu ambacho kina drive maisha yako kukupeleka kwenye baraka ama kukuingiza kwenye mapenzi ya Mungu. Sema amina. Sema amina. Maana gari, fahamu ya kwamba nimesema si number plate, ni engine, gearbox, propeller shaft, diff zikiwa sawa, hata kama chassis haina nguvu. Chassis ni hizo chuma za kando. Kwa hivyo chassis inasimamia imani. Hizo chuma za kando zinaitwa chassis. Hiyo ndio inawezesha gari inaweza beba uzito wa kitu fulani. Hii inapea gari ukiona trailer imebeba mzigo mkubwa, kile kinafanya huo mzigo ukae nyuma ya hiyo board, nyuma na engine iweze kuvuta, ni hizo chuma zinaitwa chassis. Hiyo ndio inaamua hiyo trailer itabeba tani ngapi ya mzigo. Na hiyo chassis ni imani ya Mkristo, ya kwamba kwenye imani yako unaweza ishi vile unataka, na kwenye imani yako unaweza miliki vitu unataka. Sema amina. Unaweza ombewa baraka, lakini kama hujaamini baraka haiwezi kukuja baraka. Sema amina. Sema amina. Hiyo chassis inasimamia nini? Imani, kiwango cha imani. Kiwango cha, unaona hiyo ndio gearbox. Zoom kidogo. Hiyo ndio gearbox tunaizungumzia. Zoom kidogo. Hiyo ndio gearbox hiyo. Hata kama hujui magari, leo nataka ujue magari.
Ndio ujue kwamba Yesu alifundisha, Biblia inasema kwamba hakufundisha bila mifano. Hakuna mahubiri Yesu alihubiri akasema mtu alichukua mbegu akaenda kupanda shambani, zingine zikaanguka udongo mzuri, zingine kwa miba, zingine kwa mwamba, zingine kwa barabara. Ndege zilipomea, zilipoanguka ndege wakazila. Zilizomea kwa miba zikasongwa na miba zikakauka. Zilizoanguka kwenye udongo usiokuwa na rutuba pia hazikuendelea. Lakini moja ya kwenye udongo mzuri ikazaa 100, ikazaa 30, 60, 30, 60 kwa 100. Yesu akafundisha. Mahali pengine akasema ya kwamba ufalme wa Mungu ni sawa na bahari. Sawa na bahari, vile mvuvi anaenda baharini anavua samaki, na wakati anavua anaweza vua konokono, anaweza vua wanyama wabaya, wadudu wabaya, lakini hawabebi. Huwa anachagua samaki, anaacha wadudu wabaya pale. Tena akasema alipengele kwamba ufalme wa Mungu umefanana na shamba la ngano. Mtu alienda akapanda ngano, alafu usiku mtu mwingine akapanda magugu. Watu wakamuuliza, tung'oe ngano? Akasema hapana, mking'oa ngano mtang'oa, mking'oa magugu mtang'oa na ngano. Viacheni vikae pamoja. Wakati wa mavuno mkulima ataamua. Kwa hivyo kile nafanya sijaanzisha mimi, Yesu ndiye ameanzisha. Sema amina. Na Methali inasema ya kwamba mwanamke mrembo mwenye hana akili amefananishwa na nguruwe mwenye amevishwa pete ya nini? Ya dhahabu kwa pua. Inasema hivyo. Ana pete ya dhahabu ataingia kwa matope. Bado ni maandiko matakatifu anasema. Kwa hivyo hapa tunapoongea kuhusu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ni injini kwa maisha ya Mkristo. Sema amina. Akiwa ndani yako ndiye ataamua utaishi umbali gani. Akiwa ndani yako ndiye anaamua mipaka ya baraka zako. Si wanadamu wataamua, ni Roho Mtakatifu ndiye anaamua vile utabarikiwa na vile utatembea. Sema amina. Wanaweza tega madawa kama mamake chairman, walitarajia matanga, lakini Roho Mtakatifu akiwa ndani mwangu na akiwa ndani ya mama, hata kama gari imeharibika bodi, sio engine imeharibika. Hata kama tairi imepata pancha, sio engine imepata pancha. Hata kama side mirror imevunjika, sio engine imevunjika. Bado safari itaenda, bado safari itaenda. Sema amina. Sema amina. Asante sana. Umeleta picha skeleton nzuri zaidi tena na rangi zake. Sasa unaona kuna kitu kinaitwa gear lever. Gear river mnaitaka na gear river. Gear river, gear river ndio hiyo. Unaona kuna karungu juu ya rangi ya yellow. Hako ndiko kana engage gear. Ndio kana engage gear. Hako. Sasa ndio katakwambia weka number 1, weka reverse, weka forward. Ni yako ndio kanaamua. Ni kadogo sana, yani kanaonekana si una nikacho, lakini kana nguvu sana. Sasa ako ka gear lever kanasimamia nini? Maneno unayoongea. Wanaweza akaangalia hujavaa kama wao, wanaweza akaangalia hauna kitambi kama wao, wanaweza akaangalia wewe si mrefu kama wao, lakini vitu unaongea hivyo ndivyo Roho Mtakatifu anatumia. Sema amina. Unaona Roho Mtakatifu ako mbele, unaona kagear lever kako nyuma, kameshikamanishwa na nini? Na gearbox. Maana ndani ya gearbox hiyo ndio inapanga gia ile inaenda, ndio inapanga. Kwa hivyo na kwamba hapa tumesema gearbox ni neno la Mungu. Neno la Mungu likiwa ndani yako halitakuruhusu laani maisha yako. Hata kama watu wanakukataa, hata kama wanakutenga, utasikia ndani Roho Mtakatifu anakuhimiza. Sema ya kwamba maandiko yanasema ya kwamba wanaomtegemea Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatikisika. Oh, katika jina la Bwana utasikia ndani yako neno linakuja sema ya kwamba ndugu za Yusufu walikusudia mabaya, lakini Mungu akakusudia kuwa mema. Walipanga akufe. Mwanzo mstari Mlango wa 50 mstari wa 20 anasema, nyinyi kweli mlikusudia mabaya, lakini Mungu akakusudia mema. Oh, asante Bwana. Naomba leo chochote ambacho Roho Mtakatifu atasikia kutoka kwa kinywa chako, chochote ambacho ulimi wako unaongea, hicho ndicho Bwana atafanya katika maisha yako. Hata kama wanaokuzunguka wana mali, wana pesa, aliwapatia ni Mungu, na kama sio Mungu aliwapatia, wewe utapewa na Bwana. Akija kwako watakuheshimu, wapende wasipende, katika jina la Yesu.
Sema amina. Na ndio maana kila siku wanasema hivi, heshimu watu unapoishi na watu. Usiwahi dharau mtu kwa sababu hujui kesho utamkuta wapi, hujui mahali utampata. Unaweza kuta ya kwamba Mungu anaweza ruhusu ya kwamba waliokudharau wasife mapema, waishi miaka mingi, si kwa sababu walitakana kuishi, waone wema wa Mungu kwa maisha yako, waone heshima. Sema amina. Sasa lazima kuwe na cooperation kati ya Roho Mtakatifu, neno la Bwana, tabia zako, maisha yako unaishi, lazima ili kwamba yale mahitaji ulionayo, upende usipende, yatabebwa. Sema yatabebwa. Maana diff ile ya nyuma, diff ile ya nyuma, hiyo diff nimeshikilia spring, nimeshikilia shock absorber. Hiyo chuma ya blue inaitwa shock absorber. Hizo zinakaa kale ya gold, kale ya gold inaitwa spring. Sema amina. Sasa hiyo yote shock absorber ni maombi yale unaomba. Sema maombi. Sema maombi. Shock absorber ni nini? Maombi. Spring, hizo spring pia ndio zinaamua kiwango cha ule uzito, unaweza bebwa na hiyo difu hapo nyuma. Hiyo difu, hiyo spring zinasimamia kiwango cha matoleo ya mtu. Sema amina. Kiwango, ndio maana nasema kwamba kutoa sadaka si majivuno. Mtu anatoa kulingana kiwango cha baraka yake, jinsi amebarikiwa na Mungu. Kazi ya Probox huwezi linganisha na kazi ya trailer. Hizi magari za Uber huwezi linganisha na zile matatu za Forward za Kayole na kwingineko, zinapigaga muziki kama Ohangala, inaitwa Ohangala kama Ohangala, mpaka inabidi uzibe nini vidole. Hata kisiba vidole unasikia ni kama una vibrate ndani ya gari. Sema amina. Sasa leo naomba nipate mtu ambaye ataruhusu Roho Mtakatifu adrive maisha yake, adrive mahitaji alionayo, yani awe yeye ndio engine ya maisha yako, ndio speed ya kiroho chako, ndio speed ya maombi yako. Roho Mtakatifu awe ndio speed ya maisha yako, speed ya baraka, speed kwa biashara. Chochote ambacho unafasi wewe ni ile capacity ya engine ulionayo. Naomba katika jina la Bwana atatenda kwa mtu leo. Nipate mtu mmoja anasema engine yangu ni kama ya Fuso, engine yangu ni kama Isuzu.
Ni Mjerumani na Mjapani, ni nani anaaminika sana kwa engine? Mjapani. Tuna mwingine angetuambia hapa Probox mani nakimbia mbio. Yeye angetaja nini? Jina ya gari. Hangetaja jina ya kampuni. Angesema haya wamekosa. Mwingine angetaja Uber, ile magari ya Uber. Sema amina. Mjapani anaaminika kwa kutengeneza engine. Alafu nani anafuata? Mjerumani ama Mwingereza? Mjapani ndiye anafuata, anaamini kutengeneza nini? Engine. Gari ya Germany hata kama starter motor imekufa, ili mradi kuna betri ndani. Hata kama ni trailer imebeba mzigo, ikizunguka tu tairi mara moja tu pa, yani izunguke raundi moja tu pa, ishashika moto, imewaka. Lakini Tata, sema Tata. Tata, wengine wanafunua bonnet, injini ichomo na jua kwanza, ichomo na jua Tata. Alafu mtasukuma karibu mita 100 mkisukuma Tata. Sema amina. Mimi naomba uwe Roho Mtakatifu awe injini yako ndani, awe injini kushinda Mjapani, ya kwamba hauhitaji kusukumwa ndio ubarikiwe, hauhitaji kusukumwa sana, hauhitaji kuwekewa mikono. Sema amina.
Natangaza leo aunde makao ndani yako, aunde makao kwa biashara, aunde makao kwa watoto. Sema amina.
Asante Roho Mtakatifu. Sasa sikiza hii. Roho Mtakatifu hukaa wapi? Roho Mtakatifu anakaa wapi? Roho Mtakatifu anakaa wapi? Wakorinto wa kwanza mlango wa 3:16. 3. Maana injini inakaa ndani ya bodi ya gari ya mabati na pia imechanganywa na plastiki. Injini inakaa ndani ya bodi ya gari ambayo ni mabati. Sasa na Roho Mtakatifu anakaa wapi? Wakorinto, naomba ni media team. Okay, hebu nisome. Nisome msomo. Yes.
Wakorinto wa kwanza
Alafu uwe sharp kidogo mwanangu. Yes.
mlango wa 3 mstari wa ngapi?
Mstari wa 16.
Mstari wa 16. Biblia inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Naam.
Mstari wa 17.
Au 16.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Sema amina. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya hekalu. Sema hekalu. Na hekalu hilo sasa ni wewe. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya hekalu. Hekalu inamaanisha kanisa. Anakaa ndani ya kanisa. Na hilo kanisa si mjengo tunauona, ni sisi wanadamu. Wewe ndio mjengo wa Mungu. Biblia inasema ya kwamba Mungu, Daudi akasema tangu zamani Mungu, hata Paulo pia amesema kwamba Mungu hakukaa kwenye hekalu zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango 19, Paulo akazungumza maneno kama ya kwamba Mungu hakukaa kwenye hekalu zimejengwa kwa mikono ya mwanadamu, lakini amekaa kwenye hekalu limejengwa na mikono yake. Na ndio hapa anasema kwenye Korinto, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Wewe ndiye makao ya Roho Mtakatifu. Wewe ndiye makao ya Roho wa Bwana. Si haya mabati, si haya madhabahu. Kama hakuna mhubiri kwa haya madhabahu, Roho hatakuja. Kama hakuna waimbaji hapa kanisani, Roho hatakuja. Kama hakuna intercessor, Roho hatakuja. Atakuja wapi? Hii inatusaidia sisi tu concentrate na ibada. Hii inatusaidia sisi mvua ikinyesha tusinyeshewe. Jua likichoma, ukiwa na kitu cheupe utakiangalia. Kitu nyeupe utaangalia, huwezi angalia. Lakini kama ni ya black unaweza, kwa sababu haina shida. Lakini ya white unaweza angalia kwa juu, huwezi. Sema amina. Sasa wewe ndiwe hekalu. Wewe ni hekalu la Mtakatifu. Hekalu la Mungu ni wewe. Na ndani ya hekalu, mtu wa Mungu, kuna vitu kadhaa. Ndani ya hekalu kuna madhabahu, ndani ya hekalu kuna viti watu wa kukaa, ndani ya hekalu kuna vyombo vya muziki, ndani ya hekalu kuna mataa zinawaka, ndani ya hekalu lazima kuwa kusafi. Hii yote inafanyika ndani yetu. Ndio maana huwa tunatubu tukiingia kanisani, tunaomba Bwana tusamee. Hii hekalu asubuhi limeoshwa. Ukiona umekuja kiti kiko kisafi, kuna watu wamepangusa. Ukiona madhabahu inapendeza, kuna watu wametumika asubuhi, kuna watu wamepamba, kuna watu wamefagia. Kwa wakati tunapotubu, wakati tunajitakasa, tunasafisha hekalu la Roho Mtakatifu ili akuje afanye ibada. Maana ibada haianzii kanisani, ibada inaanzia kwa moyo wako. Hata kama hujakuja kanisani, unatakana uwe na ibada ndani yako. Ibada ianzie umefika hapa, ibada inaanzia kwa nyumba ukija. Sema amina. Sema amina. Sema tena amina. Hebu kila mtu nataka ukae uniangalie. Hebu angalia mbele. Nataka watu wote tuangalie mbele. Wote nataka tuangalie mbele. Maana mimi si ndio naongea. Wanafunzi wakiwa darasani wanaangalia kwa wapi? Wanaangalia kwa blackboard na wanaangalia mwalimu. Sasa na mimi hapa si ni mwalimu? Sema mimi. Na blackboard si ndio hii? Ah, sema pigeni makofi. Sema mimi. Sasa sikia ya kwamba vile nyumba inafagiliwa, vile tunafagia kanisa, vile tunafagia madhabahu, vile tunapangusa, tunatoa uchafu, Wakati tunaomba maombi ya toba, maombi ya msamaha, maombi ya rehema, hapo huwa tunasafisha nini? Hekalu, ili kwamba unafanya matayarisho Roho Mtakatifu akuje, kwa sababu Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Ambie mtu Roho Mtakatifu hakai mahali pachafu. Hebu niambie, hivi ukija hapo upate oili chafu ile ya black iko hapa kwa madhabahu, hata bila kuambiwa na mtu, si utajiuliza nani amefanya haya? Utakosa kujua oili chafu imemwagwa? Si utaiona? Sinaonekana. Sasa ndivyo nakuta ya kwamba wakati kuna madoa ndani ya mtu, wanadamu anaweza kosa kujua, lakini mwenye hekalu akijua lazima atayashughulikia. Ina maana kwamba Mkristo kamili aliokoka, maombi ya rehema, maombi ya toba, maombi ya msamaha, hiyo si aombe wakati ako kwa matatizo, ni lifestyle. Kila wakati unahitaji kumwambia Mungu nisamehe, kwa sababu unaweza kosa kwa kuongea. Kuna uchafu sometime unakaa hapa kwa madhabahu usioweza kujua, lakini ukipitisha kitambara, aidha ni kwa hii chuma ama kwa hii podium, utagundua kwamba kuna vumbi. Uongo ama kweli? Aidha ni kwa hiyo meza, utagundua kuna nini? Hiyo ni hii chuma ni ya black, lakini ikikaa siku 3, siku 5, wiki 2, utakuta iko na kavumbi. Lakini ile vumbi haiwezi kuizuia kukaa kanisani, bado iko wapi? Kanisani. Ila kuna watu mbona ile kitu inakaa chafu hivi? Kuna watu watasumbuka. Sasa Roho Mtakatifu naye, sawa, huyu mtu ataishi ni Mkristo, atatembea ni mwokovu, watu wanamjua ni mwokovu, lakini Roho Mtakatifu akiwa mbinguni anaona vumbi, na ile vumbi inaleta maswali, inaleta maswali mbinguni. Mbona huyu ana vumbi? Na labda vumbi ni hasira, labda vumbi ni mawazo, labda vumbi ni kukata tamaa, labda vumbi ni kuvunjika moyo. Hiyo ni vumbi. Sawa ameokoka lakini ako na vumbi. Sawa ameokoka lakini ako na vumbi na nini, ana hasira. Sawa ameokoka lakini ako na vumbi ya nini? Yeye ni mbishani sana, ni mtu wa ubishani. Lakini wakati amejitakasa amekuwa safi, lazima madhabahu inapendeza. Na ukijitakasa maisha yako yanapendeza katika damu ya mwana-kondoo. Wewe ni hekalu, na wewe ni hekalu. Twende mstari wa 17. 17 anasemaje?
Mstari wa 17.
Anasemaje?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Asante. Baada anarudia. Hili ni onyo, Mungu anatoa onyo. Mungu anapeana onyo kwa kanisa lake ambalo ni wewe, si huu mjengo. Kama mtu atakuharibu wewe, ataharibiwa. Maana amesema hilo hekalu lake anakaa ndani yake. Ndio unaona wakati Patrick ameenda nyumbani, watu wanaogopa kumsalimia, maana mwenye hekalu anawahukumu mahali wako. Sema amina. Walitaka waharibu hekalu, mwenye hekalu akakataa, akasema huyu hatakufa. Mama akaregesha uhai, maana ilikuwa ni roho ya mauti, lakini mwenye hekalu akakataa, huyu hatakufa. Kwa hivyo wakati mtu amebackslide, hilo ni hekalu limebomolewa ama hekalu limeharibika. Wakati mtu ameacha imani, hilo ni hekalu limefungwa. Mtu akiacha imani kwamba ameacha wokovu, kuacha wokovu ndio kuacha imani. Hekalu limefanya nini? Limefungwa, watu wasiingie ndani. Ina maana kwamba Roho Mtakatifu asiingie. Lakini akasema kama mtu ataliharibu, Mungu naye atamuharibu. Kwa hivyo ya kwamba Mungu anatangaza vita kwa yeyote anapigana na mtu anaitwa Mkristo, Mungu anasema atapigana na yeye. Wale wanaharibu maisha yako, amesema atawaharibu yeye, si wewe, ni kazi yake. Sema amina. Yawezekana wewe ukawaombea mema, lakini mwenye hekalu anaweza tumia wengine kuwararua. Sema amina. Wewe unaweza ombea Bwana, Bwana wasamehe, Bwana lakini mwenye hekalu anasema malaika Mika, shuka na upanga, kata huyo mganga, kata huyo mchawi, anaharibu hekalu langu. Maana ndani ya hekalu Mungu anaabudu.
Ndani ya hekalu Mungu anatolewa sadaka. Ndani ya hekalu Mungu anatembea, Mungu anaponya, Mungu anabariki. Watangaza leo kupitia kwako kuna watu Bwana ametangaza hatari, ametangaza vita, wataharibiwa. Sema amina. Kama magari yanawekewa insurance, ndio maana na sisi Mungu kwa hekima yake ametuwekea insurance. Spiritual insurance inaitwa fungu la kumi. Fungu la nini? Spiritual insurance ni fungu la kumi. Magari yakigongwa, ina mtu anaenda kwa watu wa insurance, ana complain kama ni ya kutengeneza, anatengenezewa. Na kuna mengine si ya kutengenezwa, anapewa gari nyingine brand new anapewa. Na kama pengine insurance yenye amekata, basi inamaanisha kwamba gari ikiharibika ni kurekebisha, anarekebishiwa. Hii inamaanisha Mungu wa mbinguni anabariki mtu sawa na kiwango cha matoleo yake. Sidanganywe na mtu. Wewe angalia ndani ya insurance ina viwango. Kile kiwango cha juu mno, watu tunajua magari, insurance ya juu zaidi ni pesa ngapi unalipia kwa mwaka? Value ya gari, tuseme kama Prado na 50,000, tuseme kama Range Rover hata 8. Angalia 8 unalipia gari yako, ikipatwa na matatizo, ukigongwa na Forward, wewe ufuatane na watu wa Forward, wewe ni kupeleka nini? Report. Watu wa insurance wanakuwaga na lawyer wao, wako na lawyer wao ambaye anadili na kesi zao, na sisi tuko na lawyer, tuko na lawyer anaitwa Yesu wa Nazareti, anaitwa mwana wa Mungu, na hakimu wetu mwenye kufanya judgment yetu anaitwa Jehova Bwana, anaitwa Jehova Mungu. Akihukumu amehukumu, akihukumu amehukumu, akitenda ametenda. Atumana neema yake leo itangulie mbele yako, iende kwa boma. Ay, ay, ay. Oh. Hey. Ay, ay, ay. Oh. Mtu akiharibu hekalu ataharibiwa. Ata alafu uzuri wakienda koti wanakuta lawyer wetu ndio top. Anaitwa Jesus Christ, superpower, the Son of the living God, superpower, superpower, Simba wa kabila la Yuda. Wakienda pale sasa kizimbani, mwenye ameketi kwenye hukumu ni mzee wa miaka na vikaka, mzee wa siku anaitwa Mungu wa mbinguni. Akisema hawa watapigwa, lazima watapigwa. Akisema utabarikiwa, lazima utabarikiwa. Akisema utapona, lazima utapona. Akisema utaishi, lazima utaishi. Hata wakiroga, hata waroge, hata mwage madawa, kupita tunapita, kupita unapita. Kristini mwanangu utapita, waimbaji mutapita, asha mutapita, watenda kazi mutapita, wachungaji wanapita. Sema power. Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu. Mtu hajasema mnyama, mtu huyo, maana anajua wanyama hawanaga hatia, wanadamu ndio wanatumia wanyama kwa kutumiwa na shetani. Kama mtu ni mchawi, huyo mchawi ni mwanadamu, amefuga nyoka. Nyoka watu hana habari, amefuga naitaka kusimba ama tunaitaka namna gani kule? Kusimba ama lisimba? Jamani, simunijibu ndugu zetu umetoka kule Nyanza na Western. Si tunajua kusimba ni nini? Wametoka mbinguni? Sai. Inaitwa nini? Lisimba, inaitwa lisimba. Inaitwa lisimba. Lisimba ni mnyama anayeshika kuku, na akiingia ndani ya kuku huwa anawatawanya, huwa anafanya shida wanyama wale, kuku wanatawanyika. Kuku akitawanyika, yule kuku ataenda kando, huyo ndiye atafata na huyo ndiye atadili naye.
Naomba nichomole speakon yake. Itamalizika kabisa. Yes, naisikia ni kuchomeka inachomeka. Ichomolewe speakon yake. Chomoa tu. Toa speakon nyuma. Ya, tuendelee. Akili yangu inahubiri na pande pia huwa inalinda vyombo. Yeah. Sasa hivi nyie hamjui, mimi nishajua kuna speaker inafanya nini? Inaenda. Nimevumilia nikaona bado inaendelea kuongeza sauti. Asante, sema kusimba. Akitawanya wale wanyama, sema wanyama. Akitawanya wale wanyama, hiyo ndiko na shida ama ni okay, tuendelee, waitafute alafu wanisaidie, maana isipoondolewa itanifanya nisi ya. Anawatawanya wale kuku, alafu anaona kuku mwenye ameenda peke yake, anamfuata, anafuata ile kuku, anaenda anamshika, alafu anammaliza. Sema amina. Sasa naomba leo badala watumane kusimba, hiyo ndio shetani hufanya ndani ya Wakristo, ndani ya familia. Anaingia kwa jamii, anatawanya watu. Watu wanaanza kulaumiana, kuitana wachawi, kuitana mganga, kuitana nini. Mwisho watu wanaanza kuchukiana kwa sababu shetani ameingia kwa familia. Sema amina. Anatawanya, anaona nani amejitenga, anaweka roho, anaweka uchungu, anaweka vitu tofauti ndani ambavyo vitafanya asiwe, yani asikie kujichukia katika jina la Bwana. Sema amina. Leo lazima Bwana dili na wao. Leo lazima dili na wao. Leo lazima dili na wao. Sema dili na wao. Sema dili na wao. Sema dili na wao. Katika jina
la Yesu Kristo aliye hai. Naona ni hii dadi. Nishagundua ni gani. Twende. Hebu tusome sote. Tusome sote. Hebu tusome.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Kuna ya mwisho ama ndio ya mwisho?
Mtu asijidanganye mwenyewe. Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
Unasikia? Mtu akijiona mwenye hekima katika duniani, hekima ya dunia. Kama unataka kuwa na hekima ya Mungu, jifanye nini? Mpumbavu, ili upate hekima ya nani? Mungu anaongea kuhusu hekalu. Sema hekalu. Hebu turudie 17. Turudie 17.
Mstari wa
Turudie 17.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Sasa naomba Mungu aharibu vikao vile wanakaa kinyume chako. Naomba Mungu aharibu vikao chochote wanakaa kinyume chako. Mungu atawanye mikutano yao. Wanaopanga mabaya, Mungu atangojea wamalize kupanga. Hata watokea kabla wajamaliza kupanga, watamaliza kupanga, lakini hawatamalizia kwako. Mungu atamalizia kwao. Wanaopanga mabaya, iwe ni juu ya mtoto wako, iwe ni juu ya baba yako, iwe ni juu ya mama, wataharibiwa. Sema amina. Sasa hekalu iwe ni mtoto mdogo, bado ni nini? Ni hekalu. Iwe ni mtoto mchanga, ni hekalu, kwa sababu huyo ni mwana wa mteule. Kanisa, kila ministry inakuwa na branches, si ndio? Troliki iko na branches, Katoliki iko na branches, SK iko na branches, Redeemed wako na branches, Full Gospel, AIC, makanisa yote. Sasa na Mungu ako na branches pia za kiroho za mahekalu. Ukiwa na watoto watano, hayo ni makanisa mangapi? Ukiwa na watoto wawili, makanisa mangapi? Ukiwa na mtoto mmoja ni kanisa ndani ya ukoo wako wewe binafsi. Ndugu zako wale watoto wakaona ni ili mradi wameokoka. Kama ameokoka ni kanisa. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba kama kuna mtu anafanya uishi hospitali kila wakati mwanao ni mgonjwa, temperature, kila wakati mwanao anasumbua, huyu anatumana maroho kwa mtoto wako. Mungu ametangaza hatari. Natumana nguvu ya Mungu katika jina la Bwana. Natumana neema ya Bwana. Wanadili na wao. Natangaza dili nao. Natangaza dili nao. Iwe ni magonjwa, iwe ni pressure, iwe ni kisukari, iwe ni malaria,
La Bwana. Wewe ni hekalu. Sasa unajua kanisa huwa linapendeza kulingana na maono yale mbeba maono amepewa. Biblia inasema ya kwamba Ezra akasema ashukuriwe Mungu aliyepatia mfalme moyo wa kupamba madhabahu. Moyo wa kupamba nini? Ezra akasema ashukuriwe Mungu aliyepea mfalme moyo wa kupamba madhabahu. Kwa nini mfalme alipewa moyo wa kupamba madhabahu? Alikuwa anapamba nini? Hekalu. Ili kwamba hekalu lipendeze, kama Daudi alivyosema, lazima nimjengee Mungu hekalu la kupendeza dunia nzima, ambapo hakutakuwa na hekalu kama hilo. Ni kweli kuna hekalu dunia hii kama Jerusalem iko, kama alilojenga Sulemani kule Israel iko. Umewahi soma wapi? Hata tujenge makanisa namna gani, hakuna mtu atajenga kanisa litafikia kanisa lilijengwa na Daudi, mfalme Daudi na mwanaye Suleimani. Hakuna. Ilijengwa kwa dhahabu, ikajengwa kwa fedha na kwa shaba, ilijengwa kwa vitu vya thamani. Hakuna. Na ndani yake kulikuwa na sanduku la agano, na lile sanduku la agano limebeba nguvu ya Mungu ndani, limebeba amri 10 zile Musa alipewa na Mungu, maana bado lilikuwepo sanduku la agano, ilikuwa ndani. Imebeba fimbo ya Haruni. Wakati fimbo ziliwekwa ndani ya nyumba, fimbo zikamea bila kupandwa, fimbo zikamea, iko ndani. Limebeba sanduku la agano mawe 12. Walipovuka mto Yordani waliambiwa waokote mawe 12 yanayowakilisha kabila 12 za wana wa Israeli. Ilikuwa imebebwa ndani. Na hiyo ya kwamba Israeli wangeenda vitani, wakiweka sanduku la agano wanapigana, wanashinda. Lakini ndani ya hekalu ambalo Daudi alijenga na Sulemani, hiyo likawekwa pale ndani kwa sababu lilisimamia ushindi ili Mungu anakaa kati yao. Sasa ni nani kanisa gani? Twaweza weka vitu mfano wa sanduku la agano, lakini si sanduku la agano kweli. Twaweza weka vitu mfano wa fimbo ya Musa, lakini si fimbo ya Musa ya kweli. Ndani ya sanduku la agano fimbo ya Musa ilikuwa ndani, iliyogawanya mto Yordani, iliyogawanya bahari ya Shamu. Sasa na mfalme akapewa apambe madhabahu ili Mungu awe na sababu za kukuja. Tunapamba madhabahu kwa njia gani? Tuna madhabahu ni moyo wako, sema moyo. Madhabahu ni moyo. Ndani ya moyo ndimo kila kitu kinaingia, ndimo neno la Mungu linaingia ndani. Moyo wako ndio madhabahu. Ndio maana Biblia inasema kwamba linda moyo wako kuliko vitu vyote ulindavyo, maana ndimo kunatoka chemichemi za uzima. Moyo wako ndio madhabahu ya hekalu. Wakati moyo wako ni mchafu, unachafua hekalu. Wakati moyo wako ni msafi, hekalu pia ni safi. Sema amina. Maana nguvu ya Mungu huwa haitoki hapo nyuma ikija mbele, huwa inatoka kwa madhabahu ikija pale mmekaa. Mungu akija anaanzia madhabahuni, akija huko. Mungu aongee na wachungaji wakiwa madhabahuni akija huko. Waimbaji wakiongoza ibada, wakati wanatuimbisha wanaimbia madhabahuni, si kule nyuma. Sema amina. Wanaimbia, maana kila hekalu lina madhabahu. Sema amina. Na moyo wako ndio madhabahu ya Bwana. Hapo ndipo mbingu inaamulia vitu. Ushawahi enda stage, ushawahi safiri, ushawahi acha pikipiki, roho inakwambia panda, roho nyingine inakwambia usipande, unamwambia panda, ingine inakwambia usipande. Ghafla unasikia gari imeenda mbele, imepata ajali. Ushawahi kukutana kitu kama hicho? Ushawahi kitu kama hicho? Ushaisikia, unasikia hebu fanya hivi, fungua simu. Kitu kinakuharakisha, haina moto, unaenda tu, ni kama mtu anakusukuma, unaweka simu kwa moto, ilikuwa haina kabisa, imezima, ikiingiza tu 1% unaifungua, ukishafungua unaiacha on. Ndani ya madhabahu ya moyo wako Mungu ameachilia signal ya kwamba kuna mtu anakutafuta mahali. Na the moment simu imefunguka tu pa, unaona kuna mtu anakupigia simu. Unaona kuna ka message kanaingia ka M-Pesa. Na ulikuwa na shida na 200 imeingia shilingi 500. Utasmile ama utasmile? Moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu moyo umezungumziwa. Si miguu iliambia, ni moyo uliambiwa fungua simu. Maana moyo ulikuwa na mahitaji.
Mo ulikuwa unataka 200, ulikuwa unataka 300, ukaambiwa fungua simu, kufunga ama unaambiwa pigia fulani msalimie. Salamu tu, hatujamuomba pesa. Anasema bwana, siku nyingi hatujaongea. Hai, siku nyingi pasa hatujaongea na wewe. Habari ya siku nyingi, habari ya Nairobi, na kitu kinamwambia, lakini hivi karibuni siyakununulia kasoda, wacha nikutumie kasoda. Mtu unasikia ametumana shilingi 200 ama 500 ya sadaka ya soda, na ulikuwa unataka shilingi 100. Kuna kitu na kuna barua unataka kuprint, kuna umeambiwa upeleke CV zako mahali, huna 100, ama kuna boda ya haraka huna. Jamani, tumana sija kununulia soda bwana, wacha nikuwekee. Umepata fare. Sema amina. Ambia mtu safisha madhabahu yako. Safisha madhabahu ili Mungu akuje. Sema Mungu akuje na afanye yaliyo yake. Natangaza katika jina la Bwana wa majeshi aliye mbinguni, Mungu ashughulike na wale wanashughulika na wewe. Mungu adili na wale wanadili na wewe. Baba atete na wanaoteta na wewe, apigane nao wanaopigana na wewe, awasukuma wanaokusukuma.
Sema amina. Sema amina. Haijalishi ni auntie yako, haijalishi ni brother. Sema brother. Haijalishi ni sister. Hebu niwekee Mwanzo mlango 50 mstari wa 20.
Mwanzo mlango wa 50.
Mwanzo 50 mstari wa 20.
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee. Sorry. Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Okay, hebu ngoja. Nanyi kweli mlikusudia mabaya, lakini bali Mungu alikusudia kuwa mema ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo. Huyu ni Joseph anaongea mbele ya ndugu zake, wameenda Misri kutafuta chakula. Yusufu hapa sasa amejitambulisha. Mara ya kwanza hakujitambulisha, aliwachezea game sana mpaka wakaambiwa kuna mtu mumeacha nyuma. Kuna ndugu yetu tumemwacha nyumbani anaitwa Benjamin, lakini mkubwa wake mwenye alizaliwa na yeye huyu hatujui mahali alienda, na ni Joseph wanaongea na yeye. Akauliza, na baba yenu yuko? Baba yetu yuko, lakini amezeeka, ndiye ametutuma tukuje kununua chakula, maana kwetu kuna njaa. Akaambia sawa, fanyeni hivi. Sasa maana aliwachezea game. Yusuf alichukua vitu akaficha kwa mizigo, akaambia wale wafanyakazi, ficheni vitu fulani kwa mizigo yao, wakaficha. Na Yusuf akasema hapa kuna vitu vimepotea, naomba kufanywa search, kila mtu afungue gunia lake. Kumbe Yusufu kila anatafuta, anataka ndoto yenye aliota, akiwaambia nimeona nyota, wakakataa, ndiye anataka kuitimiza hapo. Sema amina. Basi wakafanya search, wakafanya search, ikapatikana kweli kuna kikombe, kuna pesa imefichwa kwa magunia. Yusufu akasema, si unaona niliwaambia nyinyi wapelelezi, nyinyi ni wezi, kwa nini mumeiba? Kwa nini? Kumbe hata anawachezea tu game. Maana walisema kuna mtu anaitwa Benjamin ako nyumbani. Sasa akawaambia fanyeni hivi. Sasa mimi kile mtafanya, mtaacha mtu mmoja. Mtaacha mtu mmoja, alafu mkienda nyumbani mkuje na huyo ndugu yenu mdogo, mumesema babaki nyumbani ambaye ndugu yake mkubwa alikufa, mjui mahali yako. Ni mtaenda mkija naye hata huyo nitamwachilia. Ikabidi mtu mmoja abaki, waende nyumbani waongee na Yakobo. Yakobo abembelezwa, haikuwa rahisi. Yakobo akabembelezwa. Biblia inasema ya kwamba Yakobo akamwambia, wanangu, mbona mnanipeleka hera? Mbona mnanipeleka, yani kumaanisha mbona mnanipeleka kaburini mapema? Ndugu yake mkubwa alikufa na huyu sasa mdogo amebaki hapa nyumbani, tena mnaniambia kwamba aende Misri? Hapana, huyu hataenda. Wakabembeleza mzee Yakobo mpaka akakubali, akaachilia Benjamin. Yusufu alikuwa anataka ndugu yake aende, kwani aende Misri amuone kama kweli ni mzima vile wamesema. Maana wanaongea na Yusufu, wanamwambia Joseph ndugu yake alikufa zamani.
Sasa hapa baada wamerudi, baada Yusufu amejitambulisha kwamba ndio Joseph mwenye waliuza kwenda Misri, mwenye walimuuza we mtumwa, ndio sasa anajitambulisha kwao, anawaambia kweli nyinyi mlikusudia mabaya. Ina maana walitaka akufe, lakini Mungu akakusudia nini? Mema, ili tokee kuokoa taifa kubwa. Taifa kubwa ambalo analizungumzia si wa Misri, anaongea taifa la Ibrahimu. Anaongelea kuhusu ndugu zao, ni taifa kubwa, maana kupitia kwake wamepata chakula, kupitia kwake Misri yenyewe imepata chakula, kupitia kwake mataifa dunia nzima wanakimbilia Misri. Lakini anapoongea taifa kubwa, anaongelea ndugu zake leo kuhusu. Hebu twende 21, angalia vile anawaambia 21, asema hivi. Anasema basi sasa msiogope, msiogope, nitawalisha na watoto wenu. Unasikia, atawalisha na watoto, wasiogope hata sasa, maana wameingiwa na uoga, atatufunga, atatuua, atatufanyaje? Mimi nitawalisha. Nani anafanya Yusufu mpaka anapata ujasiri wa kusema ya kwamba atalisha ndugu zake? Ni Roho Mtakatifu. Mungu alimulinda kama hekalu. Ndugu zako walitaka waharibu hekalu, lakini Mungu akalinda hekalu kwa sababu ya kazi ya Roho Mtakatifu. Sema amina. Roho Mtakatifu alimsaidia kushinda. Amesingiziwa merepu, bado akashinda. Amewekwa prison, bado ametoka. Roho Mtakatifu analinda hekalu lake. Kasema msiogope, nitawalisha, msiwe na shida. Nami naomba katika jina la Bwana, nenda ukalishe waliokutesa, nenda ukalishe waliokuhangaisha. Natangaza Mungu akubariki, uwalipie karo za watoto. Natangaza Mungu akubariki, uwanunulie chakula. Natangaza Bwana akubariki, uwalipie bili za hospitali. Natangaza Bwana akubariki, wakuita harambee. Natangaza Bwana akuinue, wakuita harambee, wakuita harambee, wakuita harambee. Sema power katika jina la Yesu. Sema amina. Mungu akuinue. Walikusudia mabaya, lakini akasema angalia, msiogope. Akawafariji. Yusufu akafariji ndugu zake. Akasema nao kwa maneno mazuri, aliwafariji. Mimi natangaza ukafariji watu katika jina la Bwana wa Yesu aliye hai. Ufariji mtu mahali, ufariji mtu wakati wameshindwa na bili hospitali, utokeze waambie msife moyo, yuko Mungu atafanya njia. Waambie niombeeni, baada ya siku sio siku chache mtapata simu yangu, mtapata message yangu. Ile message anakutana nayo ni kwamba hiyo bili umeclear, hiyo bili umeclear. Natangaza Bwana akusababishe. Pokea maneno ya faraja. Natangaza ukafariji watu. Nani atafanya ufariji watu? Ni Roho Mtakatifu akufanye mfariji, aweke maneno ya faraja ndani yako, watie moyo waliovunjika moyo, wainue imani waliokata tamaa katika jina la Bwana. Sema amina. Sema Roho Mtakatifu, kaa kwa hekalu lako ambalo ni mimi leo. Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu. Waefeso 2:22, alafu tutoke hapo.
Waefeso 2:22. Biblia inasema katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho. Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Unaona Mungu anaongea kuhusu ujenzi. Anaongea kuhusu nini? Katika yeye tunajengwa tuwe maskani. Tuwe nini? Maskani ni makao. Tuwe makao katika Kristo, yani katika Kristo Yesu tunajengwa pamoja na Kristo, tuwe makao. Sema amina. Tuwe makao ya Mungu katika Roho. Yaani Roho anatufanya tuwe nini? Makao. Tunajengwa ndani ya Kristo na tunakuwa makao ya Roho Mtakatifu. Naomba uwe makao ya Mungu kukuja, uwe makao ya ibada. Mungu anafanya ibada na watu kupitia wewe. Mungu anafanya ibada na watu kupitia wewe.
Uwe makao ya ibada. Watu wanafanya maushirika kwa manyumba, na wewe unafanya ushirika na Mungu wakati unaombea familia, wakati unaombea majirani, wakati unaombea taifa, wakati unaombea kanisa. Bwana anafanya makao, natangazwe makao. Sema amina. Roho Mtakatifu ni nguvu, sema ni nguvu. Roho Mtakatifu ni nguvu ya Mungu iliyotusaidia kushinda kile tusingeweza kushinda. Sema amina. Roho Mtakatifu ni nguvu ya nani? Hiyo mikono yako ya chini. Yes. Hiyo sign za kidevil worshiper hivi. Na mimi nazijuanga mapema. Huwezi nishikie mikono hivi nikihubiri hivi. Na si mara moja umefanya sana. Leo nakukemea live mbele za watu. Yeah. Tuendelee. Yaani mtu akifanya hivi, hiyo ni sign za nini? Za kidevil worship kufanya hivi. Twende. Biblia inasema kwamba Wakorinto wa Timotheo mambo mengine yakemee wazi ili mtu wa Mungu asaidike. Yeah. Twende tusome mstari.
Waefeso 2:22.
Yes.
Katika yeye ninyi nanyi mumejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Yes. Yes. Rudia tena.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Rudia tena kwa mara ya mwisho.
Katika yeye ninyi nanyi mnajengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Katika Roho. Sema najengwa katika Roho.
Najengwa katika
Ninajengwa na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Asante Adonai. Roho Mtakatifu huzungumza na kanisa. Andika hilo. Huzungumza na kanisa. Kitabu cha Ufunuo mlango wake wa 2 mstari wake wa 7. Ufunuo 2:7. Ufunuo 2:7.
Ufunuo Yohana 2:7, Biblia inasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima.
Yeye aliye na sikio afanye nini?
Asikie.
Roho Mtakatifu huongea. Anaweza ongea ukose kuelewa ni anaongea, lakini baada ya muda fulani utakuja jua ni Mungu alikuwa anaongea na wewe. Anaweza ongea kwa mawazo, anaweza ongea kupitia ndoto, anaweza ongea kupitia maono, anaweza ongea kupitia neno lake, anaweza ongea kupitia wimbo. Unaweza pitia hali fulani na kuna wimbo ukaanza kuimba ndani yako, ni Mungu anaongea na wewe kwa kile unapitia. Sema amina. Anaweza ongea kupitia ndoto. Unaweza ota ndoto, unaona oh, kumeenda hivi, ulikuwa unaenda mahali ukafika ukakutana na daraja, ile daraja ilikuwa nyembamba, sasa kupita ni shida. Watu wengine walipita wakianguka, lakini ulipoanza hatua Mungu anakuambia neno, unayumba yumba lakini hauanguki, unayumba yumba mpaka unavuka ng'ambo ya pili. Roho Mtakatifu anakuonyesha mbele unaenda kuna mitihani, kuna jaribu, kuna mtihani, lakini utapita. Sema nitapita. Sasa kila unahitaji kufanya, wahitaji kupata maana, na ili upate maana lazima ushirikishe mtu ambaye ako juu yako kiroho akupatie maana. Maana yawezekana umevuka, lakini kumbe si jaribu anaongelea, anaongea kuhusu promotion. Maana si kila daraja unavuka ni jaribu unapitia, mingine ni promotion. Na promotion si tu kuandikwa kazi, inaweza kuwa ni promotion kibiashara, promotion kwa ndoa. Yaani kuna amani inaongezeka kwa ndoa. Ama naongea kuhusu watoto wako kwenda juu zaidi kimasomo, performance ya watoto itabadilika. Na uliona kwenye ndoto umeshikilia mwanao, mnavuka daraja, mnavuka daraja, ukavusha mtoto wako mkao. Mwingine akajaribu, mtoto wake akashinda. Anajaribu kuonyesha ya kwamba kupitia maombi yako, kupitia bidii yako, huyo mtoto atapita mitihani yote, huyo mtoto atavuka ng'ambo ya pili. Iwe ni mgonjwa atapona, Anaongeaga na anaweza ongea ukose kuelewa. Anaweza ongea labda hata anaweza akatumia sura ya mtu kuonea kwamba unaona fulani amekwambia nimekutana na fulani akanipatia pesa kwa ndoto, nimekutana na fulani ameniambia nitabarikiwa. Ni face yake, image yake imetumika, ni image tu, lakini Roho Mtakatifu anazungumza kwamba utabarikiwa.
Amina.
Sema amina. Natangaza kama mtumishi wa Mungu, Mungu aseme na moyo wako, aseme na maisha yako, aseme na ndoa yako, aseme na biashara, aseme na watoto wako, aseme na chochote unapitia. Sema amina. Unaweza kaa, sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Sikiliza nikwambie. Wakati mmoja nikiwa Busia, nikiwa Mumias, kuna place inaitwa Namlungu. Mzee mmoja ni daktari, Daktari George. George ako na bibi wa pili, yaani ako na wanawake wawili. Sasa huyu daktari hajaokoka, wake zake wote wameokoka. Sasa huyu mama bibi mkubwa ndiye alitangulia kuokoka, bibi mdogo, wote wakawa ni washirika kwenye ushirika ambao nimelelewa kiroho nikiwa Western. Sasa siku moja nimetoka Busia kuhubiri kule Funyula. Niliporudi nyumbani Mumias, Roho Mtakatifu akaniambia enda kwa boma ya mzee George. Hakuniambia kuna nini. Siku ya kwanza nikapuuza. Siku ya pili akaniambia nenda nyumbani kwa George. Aliposema hivyo basi mimi nikatii, nikaenda. Nilipoenda pale nikakaribishwa, nikaenda kwa huyu mama mke wake mkubwa, ndiye nilielekezwa niingie kwake. Nilipoingia pale nikakaribishwa, nikaomba maombi ya mzito sana. Yaani maombi yalikuja yenyewe mazito sana. Baada ya kuomba, wakati naomba nasikia tu naelekezwa kukemea ajali, kukemea vita, kukemea vifo nini, kama vile mtumishi wa Mungu ameongozwa kuombea wakati watu watasafiri wakienda manyumbani. Huyo ni Roho Mtakatifu ampatie assignment hiyo aifanye. So unaona hakuna kitu kingine alifanya, alifanya hiyo. Hata ile wimbo nilisema hivyo, unaona hakuimba. Alipopanda Roho Mtakatifu alimpa direction nyingine, aimbe live alafu aombe. Hivyo ndivyo amefanya. Sasa mimi nikaomba, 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 nikaondoka. Wakati nilipoondoka, kesho yake baada ya siku mbili, siku ya tatu, nikapigiwa simu na mke wake. Akaniambia, mtumishi wa Mungu, kuna mambo yametendeka si ajabu. Mume wangu alikuwa amepangiwa kuuawa. Yeye anakunywa pombe, kuna watu wamenunuliwa, wamepewa pesa wamuue. Yeye ni mlevi, lakini amesomesha watoto sana sana. Sasa wamepangwa muue na ni daktari, na wamepanga auliwe ndani ya pombe, aende kukunywa, wapige, waue, watupe kwa mashamba ya miwa ama watupe, maana kule Western tumebarikiwa na mashamba ya miwa sana. Sasa lakini cha ajabu, ndani ya wale walipanga kumuua George, mtu mmoja akaandika nini? Akachukua ile karatasi, hakuandika ile karatasi majina ya watu waliandikwa waende wamuue George. Akaenda kwa George akamwambia George, leo usikuje kwa club, leo usikuje kwa chang'aa, leo usikuje kwa pombe, soma haya majina. Akasoma majina, akamuuliza ni ya nini, maana umesema nisikuje kwa pombe? Akasema tumepewa pesa tukuue. Imagine. George akarudi nyumbani akaambia mke wake Mama Eda, Mama Justo, first born wake anaitwa Justo. Wakashikana wakaanza kushukuru Mungu, alikuwa mzee wao. Sasa kutoka pale ndio mimi nikaelezea, ikabidi tena nirudi mara ya pili niende pale kusikiliza vizuri wanielezee. Nilipofika pale hicho hicho ndicho waliniambia alikuwa wao. Nani alifanya? Roho Mtakatifu. Mimi nikienda siku, lakini maombi niliyoomba nyuma yake watu wakamuita wakasema usikuje kwa pombe leo, tumetumwa.
Amina.
Tumetumwa. Na Mungu akaokoa maisha ya George mpaka leo mzee George ni mzima.
Amina.
Ako Western, mahali panaitwa Namlungu kule Mumias.
Amina.
Kazi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu huongea. Sema huongea. Natangaza aongee na wewe katika jina la Bwana. Natangaza aongee na wewe kwa damu ya mwana kondoo. Anaongeaga. Anaongea.
Huyu mtu ni shoga. Alafu Mungu si mwanadamu. Saa ingine tunaenda tukasimama, alafu mtu labda akatutangulia mbele. Yaani body language yake inabidi Pastor Agnes aseme kweli Apostle vile umesema. Na huyu mtu ni mgeni sehemu. Tunakutana na mtu namwambia Pastor Agnes huyu mtu ni jambazi. Na kweli akimpima sasa vizuri, akimwangalia anasema Apostle umejuaje kweli huyu mtu anakaa jambazi? Tunaenda mahali naambia Pastor Agnes huyu mtu ni devil worship. Kwa muda anasema, alafu Mungu ni mzuri, nikisema mtu ni kitu fulani, Mungu anasababisha mtu asiondoke mbele yetu haraka. Lazima atakapo muda mrefu. Na mara nyingi naweza ongea kitu haki ni hukumu, useme amejuaje, lakini muda nakupatia, mwisho nakuja kujua. Maana si mara ya kwanza. Hebu imagine kama mtu anaweza kuja ni jua alitoa mimba. Watu wangapi nimeombea wametoa mimba? Na ushawahi siku moja nimesimama hapa na karatasi nikisema fulani wa fulani alitoa mimba. Ushawahi sikia? Hiyo ibada mtu atakuja? Tunamalizania ofisini huko. Nimekaa na watu wengi. Wengi sana. Ndugu mmoja alikuwa shoga, shoga, shoga hatari. Lakini watu wanamshuku, wengine hawamshuku. Na alikuwa ni mshirika kwa church fulani, sitahitaji, na anahubiri. Anapewa nafasi na ni shoga na anahubiri kwa madhabahu. Na ni shoga. Mke wangu anamjua. Si shoga kuficha. Lakini kwa maombi nikiwa na crusade, wakati mwingine ningekutana tu kwamba yani anakuja wakati mara nyingi angekuja kama naenda kumalizia mkutano, kwa sababu huwa ninasema kamata kamata, watu wanakamata kutoka mbali. Sasa akija kwa mikutano yangu anasimama mbali, lakini kwa muda Roho Mtakatifu alinisaidia kumjua, maana wakati mwingine tungekutana hivi. Sikiliza, inaweza kuwa sikusaidiwa, lakini kuna mtu anamsaidia Facebook.
Amina.
Kabisa nakwambia. Yeah. Sikiliza. Mwisho nilipogundua ya kwamba yule mtu ana kitu ambacho si cha sawa, nilianza kumdai kwa Mungu. Mbona akija anasimamaga kule? Maana nilimuona mikutano miwili mitatu na akili yangu kila nikijua kichwa namnoga mahali fulani. Siku moja, amini usiamini, alinyimwa amani na Mungu, si anahepaga, alijileta nyumbani kwangu mwenyewe kwa sababu ni shahidi. Alijileta kwa nyumba yangu mwenyewe. Akasema, mtu wa Mungu, nimekuja kutubu na nimekuja kuomba Mungu niombee, Mungu anikomboe nitoke kwa hii roho ndani ya nyumba yangu, kwa sababu ni shahidi. Mke wangu alikuwa Mombasa, alikuwa amejifungua Blessing, alikuwa Mombasa kule kwa mama. Sasa nilikuwa na sababu, hata Jones anamjua, Jones wa kina Karanja. Akasema, nimekuja kutubu, mimi ni shoga, brother mwingine ni shoga, mtoto wa dadangu mwingine ni shoga. Nikamuuliza, huwa mnajuana namna gani mashoga? Akasema, swala aliuliza hivi, wewe ukienda kwa mkutano mtu akiwa na Roho Mtakatifu huwezi mjua? Nikamwambia najuaga. Hivyo ndio tunajuana. Mimi tunaweza enda mahali kwa meeting nikwambie yule mbunge ni shoga, yule MCA ni shoga. Akakwambia yule mwanabiashara ni shoga. Na kuna vile wanajuana, kuna vile wanasalimiana. Alikuja tukaketi face to face akitubu. Akaniambia tatizo hilo limenipelekea nimetoka operation wapi? Tanzania. Nilijua nikifanyiwa hapo operation watu watajua nagonjeka nini. Anayejua tu ni familia kwetu. Na niliwaambia wasiambie mtu kwa sababu wanajua my weakness. Niliwaambia kiambia mtu anaweza kujitoa uhai. Sasa wanaogopa kuambia watu maana amesema atajiua. Sema amina. Akasaidika. Face to face. Kijana mwingine praise and worship anaimba kwa madhabahu, ni shoga. Alikuwa anasoma daktari. Kama unaweza kumbuka pastor kwa revival. Unakumbuka? Aliposhikwa na nguvu za Mungu, Roho Mtakatifu akaniambia ni shoga. Alipoamka chini nikamuuliza, akasema apostle, hii hata sitaki uongee, nitaiongea mwenyewe. Akachukua microphone akaambia watu nimekuwa shoga tangu nikiwa class 6, sasa niko form 3 Dr. Agri. Akiwa class 6 sasa ako form 3 Dr. Agri. Dr. Agri iko kule Undani Taita Taveta County. Alikuwa mwanafunzi pale. Hao ni watu tumefesiana. Nani anafanya Roho Mtakatifu? Nani anafichua? Ni Roho Mtakatifu.
Kupatia akili ya kuwatoa ndani. Akasema yeye asikiae na yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aambia makanisa. Kile nakwambia sikia leo. Sikia kile nakwambia. Na unaweza ongea kitu kama mwanadamu ukapima ukaona hakuna chochote, lakini kipatie muda. Kipatie muda. Sema amina. Nimeketi na watu, nimeombea msichana mwingine hapa, ameolewa na mwenzake. Ameolewa na mwenzake, mwenzake anakaa Ruiru, amemrentia hapa kwa maji. So unakumbuka pasa? Anaishi hapa kwa maji na ameolewa na msichana mwenzake. 7 good years ameolewa na msichana mwenzake. Nikataka kujua kwa nini aliolewa na msichana mwenzake. Akasema alipozalishwa mtoto wa kwanza, basi yule mwanamume alimtesa, akawa amekata matumaini ya kuolewa ama kuishi na mwanaume. Na kwenye pita pita akajikuta ya kwamba wamependana na msichana fulani. Msichana akamwambia yeye atakuwa mume wake, atakuwa anamlipia nyumba. Ya analipiwa nyumba na anaishi hapa kwa maji. Sasa nikamuuliza, huwa naweza acha nyumba yangu niende Ruiru kwa bwanangu na ako na mtoto hapa? Nimeombea mwingine kutoka hapa Kayole, ameolewa 6 good years. Mpaka nyumba anaishi, ile nyumba anaishi inashinda wanawake wenye wako na mabwana. TV alionayo kule plot, hakuna mwanamume amenunulia bibi yake TV kama hiyo. Vitu vyenye ako navyo kwa hiyo nyumba, hakuna mtu ako navyo kwa nyumba yake. Aliniuliza hapa, nifanye apostoli. Naona sasa ile tumeachana, umeniombea tumeachana. Nilikuwa naomba hivi, aliniomba niuze ile TV, niuze zile viti, nipate pesa nifungue salon, maana mimi nimesomea kushona, alafu nihame plot. Aliletwa na my daughter anaitwa Joyce Machocho, mnamjua, anasongaga. Ndiye aliletwa msichana, walikuwa wanaishi plot moja, lakini Joyce hakuwa anajua. Na huyu alikiri mwenyewe mbele za watu. Nani anafanya hiyo kazi? Roho Mtakatifu. Ukimruhusu Roho Mtakatifu huchimba hata dhambi haungeweza kutoka, utatoka. Hata kile ungeweza utaweza, maana si wewe ndiye anafanya. Roho Mtakatifu huchimba. Na saini ya kujua kwamba kanisa linaongozwa na Roho Mtakatifu, saini number 1, Roho Mtakatifu hapendi dhambi. Ukiona madhabahu kila wakati wanaongea kuhusu holiness, kuhusu msamaha, kuhusu kutubu, kuhusu utakaso, hilo kanisa Roho Mtakatifu yumo ndani. Ukiona kila wakati wachungaji wakisimama wanaongea about holiness, wanakemea dhambi, wanaongea kuhusu upendo, wanaongea kuhusu msamaha, watu wasameheane, wanaongea kuhusu hukumu ya Mungu, wanaongea kuhusu kuja kwa Yesu, Roho Mtakatifu yuko hapo.
Amina.
Lakini kama hakuna hiyo, huwezi. Na Roho Mtakatifu akiwa mahali si dikteta. Si dikteta. Si dikteta. Hata wakati umefanya makosa huwa hakudikteti kuacha. Hapana, kuna sauti itakuwa inakuongelesha kwa mbali. Wakati mwingine atatumia hata mwenye dhambi, atajikuta mwenye dhambi anakuambia, lakini wewe unakuwa umeokoka, hii nini unafanya? Lakini unaona wanakuuliza, wewe unakuwa unaenda kanisani, mimi siendi kanisani, mbona unafanya hivi? Wataongea, ni Roho Mtakatifu ana uchungu na wewe.
Amina.
Roho, wewe unasema kwamba Roho Mtakatifu huugua kwa sababu yetu, huwa analia kwa sababu yetu, analia sometimes. Ndio unaona wakati mwimbaji anaweza imba mpaka alie, si kujifanya. Na ukiona unaimba unalia, wakati unachukua mwezi hujalia, kuna kitu umepoteza mahali. Kuna kitu umepoteza. Huyu analia, si wewe. Si wewe. Kama Suleimani alifanya ibada na akatoa sadaka kwa madhabahu, watu wakashindwa kufanya ibada, makuhani wakashindwa kufanya ibada, wakaanguka chini. Huyo ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio aambia watu piga magoti. Nani aliambia Patrick apige magoti kwa mzazi? Si yeye, ni Roho Mtakatifu. Maana ina maana alimuonyesha kama mama angekufa, hapo ndio ungeonyesha unampenda. Ikabidi asarende, aonyeshe heshima yenye aliyoonyesha kwa mama. Ni Roho Mtakatifu.
Na kwa kile kitendo chenye alionyesha kwa mama, lazima kuna kitu Roho Mtakatifu alitaka kitoke ndani ya mama kiingie kwa Patrick, na tayari alikipokea. Na hakuna njia nyingine ingetumika kipokee, ilikuwa tu ni kwamba siku ile ataenda kumuona after Roho Mtakatifu amemponya, Mungu atafanya moyo wake utoke kujiona mwanaume, kujiona nini? Wajua wanaume wapigagi magoti wewe. Mwingine anasema, mwingine ananiambia apostle wa Meru tukilia. Ushaona Meru analia? Mimi nilikuwa anasema apostle, nilikuwa nakasirika mpaka nijikoje. Usiwe na shida kwa sababu nimepiga magoti. Kuna mabilionea wako chini, wako makaburini bwana. Kuna bilionea ako wapi? Kaburini. One day utaingia 3 by 6. Usione ati ni ati kwa nini nimepiga magoti. Kwanza ndio raha yangu. Mimi sijali hata ni kwa matope, hata kama niko na nguo za white napigaga. Kwa sababu najua kuna siku hizo nguo hazitapata mwili wa kuvaa. Uelewe hivyo. Sasa usipomwabudu Mungu ukiwa mzima, hautamwabudu ukiwa kaburini. Maana maandiko yanasema kwamba si wafu watamsifu Mungu, si waingiao kaburini ni wale walio hai. Katika Zaburi inasema hivyo, si marehemu watamsifu Mungu, ni wale walio hai. Sema amina. Sasa wanaume wapigagi magoti. Unaweza enda kanisa liko na watu 500, wanawake 500 wote wanaweza lia machozi, lakini wanaume 500 watalia watu wawili ndani. Moyo wa jiwe. Ndio unaona ya kwamba ni rahisi mwanamume ako na mwanamke mwingine wa kando, bibi amevumilia, lakini siku atajua mke wake ako na mpango wa kando, akwisha huyo mama hata kichwa anaweza tolewa. Uongo ama kweli? Uongo. Ndio unaona ya kwamba sasa wanawake wanalinganishwa na kanisa. Mwanamke analinganishwa na nini? Na kanisa. Ya kwamba vile mwanamke ana moyo wa huruma na upendo, ndivyo Yesu anavyolipenda kanisa. Mwanamke analinganishwa na kanisa. Sema kwamba ya kwamba kama vile mume ni kichwa kwa nyumba na Kristo naye ni kichwa cha kanisa, kwamba Yesu atakuja kuchukua bibi harusi, atakuja kulioa kanisa ambalo ni mimi na wewe. Hapo sasa hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, watu wote ni bibi harusi. Sema amina. Akapiga magoti, na kuna kitu mama aliongea. Wakati mwingine mtu wa Mungu, ukifika karibu na kanisa, weka heshima yako mfukoni, weka ndani ya wallet, weka ndani ya kibeti, enda mbele za Bwana kwa kunyenyekea, enda mbele za Bwana kwa kuvunjika. Kuna watu wana pesa kukuliko wamekufa. Kuna watu ni wasomi kukuliko hawana kazi. Licha elimu ulionayo, Mungu amekubariki namna hiyo. Sema amina. Mungu amekupenda vile ulivyo. Ukifika mbele ya madhabahu, mtu wa Mungu unyenyekea. Na vile unanyenyekea kwa madhabahu, hata kule nje pia nyenyekea. Bwana asifiwe. Mara ngapi mtu wa Mungu, watu wamezikwa kwa heshima kubwa, lakini kama hawakuokoka, jehanamu inawangojea. Uelewe hiyo. Hata kama alizikwa na wahubiri Kenya yote duniani, kama alikuwa hajamkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, jehanamu inamsubiri. Inamsubiri. Maana mbinguni watu hawaingii kwa sababu ya mitindo ya mavazi, kwa sababu pengine ya kuwa wapole, kwa sababu ya wokovu na utakatifu. Bwana asifiwe. Kwani hapo nimekufinya shingo, mbona kimya imezidi? Bwana asifiwe. Bwana kimya fani? Yesu anakupenda. Ambia mtu Yesu anakupenda. Na Yesu anakuhitaji. Semeni bila uoga, Bwana Yesu anakupenda. Niseme Yesu anakupenda. Ndio. Aya, sema Yesu anakupenda leo. Sema amina. Hii sema Yesu anakupenda. Jatelo sema Yesu anakupenda. Wewe na chairman hapo. Yesu unasema anakupenda. Ambia mwenzako Yesu anakupenda. Sema amina. Anasema yeye asikiaye afanye nini?
Ye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho aambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Ashindaye. Ina maana kumbe kuna mashindano kwenye uzima wa milele, kuna mashindano. Na nani atatupatia kushinda? Ni Roho Mtakatifu atakupa kushinda. Maana kila vikwazo vitainuka, hautashinda, utashinda. Atakupatia nguvu ya kushinda, atakupatia kushinda matatizo, atakupatia kushinda vitu vinafanya uchoke na safari ya wokovu.
Kuna mambo mtu nani angetoa mamangu kwa chang'aa nyinyi, lakini nani angetoa jamii yetu kwa chang'aa?
Wengine mnaonaga walevi barabarani. Sisi tumesafu walevi kwa nyumba, tumesafu chang'aa kwa nyumba yetu. Sisi tumepika chang'aa. Wacha wewe babako ndiye anakunywa, imepikwa. Niweke sufuria hapa, nitakupangia vile zinapangwa. Tumechota maji ya kupika chang'aa. Kuna chang'aa ya mahindi, kuna chang'aa ya mtama, kuna chang'aa ya wimbi, kuna chang'aa ya ndizi, kuna chang'aa ya molasses ndio mbaya kuliko sasa, na sukari nguru. Alafu kuna pombe inaitwa mbege. Mbege ni ya ndizi, inakaa tamu lakini ni pombe kama asali, maana ni ya ndizi. Inapikwa na Wachaga hapo. Inaitwa mbege. Uliza Mchaga popote pale, muulize mbege ni nini. Kuna pombe inaitwa mataputapu. Busia Western mnaitaka busa. Busa. Tumepika, tumeonja kama ni kali ama si kali, imeiva ama bado. Lakini ukiona ninalia wakati naomba, achana na mimi. Wewe kaa na ungwana wako. Mimi najua pale tumetolewa. Na Mungu hakukuja kwa watu wazuri, alikuja kwa watu wabovu kama sisi. Kama sio sisi tulionuka, kama sio harufu yetu kwenda mbinguni, Yesu angetumwa. Lakini uvundo tuliotoa, harufu mbaya itoka ndani yetu, ndio maana mbingu ikamtuma mwana wa Mungu. Na ndio maana hata mlevi akija tutampa kiti akae. Maana hao ndio Yesu alikuja kwa sababu yao. Roho Mtakatifu hutufundisha vitu vingapi vingine? Hukufundisha habari ya dhambi na mshahara wa dhambi. Yeye ndiye atakufanya utofautishe kati ya dhambi na kile ambacho si dhambi. Roho Mtakatifu ndiye atakufanya ujue kiwango cha dhambi, ujue aina za dhambi, ujue maumivu ya dhambi. Ni Roho Mtakatifu, si shetani. Roho Mtakatifu ndiye anatufundisha kujua haki, haki ya Mungu. Maana kinyume na haki ni uasi. Roho Mtakatifu ndiye hutufundisha hukumu ya Mungu. Yeye ndiye hushawishi moyo wa mtu. Yeye ndiye huumba hukumu. Yaani mtu amehubiriwa miaka mingi, lakini siku moja tu nikaushirika nyumbani, anasikia kuna kitu kinamshawishi, anasikia kufanya maamuzi, anasikia kuchoka na maisha anaishi, anaamua leo nampa Kristo maisha yangu. Kama wokovu ingelikuwa ni kupiga watu viboko, wengine tungeumizwa na tusingeokoka. Ati mnasema kudansi, siku nyingine Pastor Agnes aliwaambia ati nani angenishinda kwa kudansi? Ati msichana anishinde kwa kudansi? Wewe Pepe Kale mwanafunzi, Kanda Bongo mani mwanafunzi. Ati kudansi. Tumedansi mashindano ya kulipa pesa. Tumeshindana. Unajua Biblia inasema ya kwamba walimshinda shetani kwa neno la nini? Ushuhuda ni silaha. Wakati.
Ninaposhuhudia hiyo roho nazidi kuipiga hata kwa watoto wangu. Tumedance. Sasa leo wakati kumekuja neema ya kudansi kanisani, niache ni dance. Maana kama si kanisani, singelikuwa na dance ile bwana mwingine. Kuna watu hata kanisani anajifanya anajua kudansi, lakini akiwa nyumbani sijui kuku chiki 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 kuka panda baiskeli bata kama suitcase. Anaanza. Ikija Bob Marley ameinua nini? Anainua kidole chini kwa chini. Akasema Bwana nisamehe, Bwana nisamehe. Lakini kanisani tausi nini? Tausi ndege ya maringo. Tausi hata kienda kuketi mahali. Lakini nje kama kuna thermometer ingewekwa pale kwa mlango kupima simu za watu, ungepata secular music zimejaa hapa. Uongo ama kweli? Lakini sasa nikikuuliza simu yako iko ni nyimbo ngapi za Mr. Pastor Kipto? Simu yako ina nyimbo ngapi za Praise and Worship? Simu yako ina nyimbo ngapi za Pastor Agnes? Simu yako ina punchline ngapi za baba yako wa kiroho? Zile unaweza ukasema hakuna. Achuku chuku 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 chuku. Bwana asifiwe. Kuna mtu nambariki lakini sema Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye hushawishi moyo. Hata mtu mwenye ungemsamehe unasikia tu kumsamehe. Hata mtu mwenye ungeachilia unasikia tu kuachilia. Lakini kama hauna msamaha, mtu wa Mungu ni gari isiyokuwa na engine na haina gearbox ndani. Gari isiyokuwa na engine na gearbox, hata punda atavuta. Maana inavuta kama mkokoteni. Punda akifungiwa atavuta hiyo gari kwa sababu haina engine. Engine hufanya gari iwe nzito, gearbox hufanya gari iwe nzito. Lakini kama ni chassis peke yake na body na diff, hiyo gari itaenda. Mtu yote mwenye hana moyo wa msamaha ndani yake, Roho Mtakatifu hayupo. Na kile kinaonyesha mtu ako na moyo wa msamaha ni roho ya kuvunjika. Roho ya kuvunjika. Yesu akasema ndugu yako akikosa, ameonywa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, asiposikia muache kama mtu wa mataifa na kama Farisayo. Huyu ni Yesu alisema hivyo. Kama Farisayo. Sema Roho Mtakatifu, nataka nikusikie leo. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa kati. Utapewa kula matunda. Mtu wa Mungu, Yesu anaongea na Yohana kwa kisiwa cha Patmo, anamwambia mbinguni kuna matunda. Kama vile duniani kuna matunda, mbinguni kuna nini? Lakini pia fahamu ya kwamba hata kabla hujaenda mbinguni kuna matunda ya hapa duniani, yale mema. Kitabu cha Isaya kinasema kwamba mkikubali na kutii, Isaya mlango wa kwanza mstari wa 18, 19 mpaka 20. Mkikubali kutii mtakula mema ya nchi. Kuna mema ya nchi, kuna mema ya mbinguni. Wale watakubali na kutii. Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, huwezi tawaliwa na hasira. Alafu wacha leo nikusaidie. Hasira inaweza fanya uwe na sura ngapi? Hebu patie mwenzako, mwambie hasira inaweza fanya uwe na sura ngapi? Mpatie high five nyingine. Nyinyi mbona mgongi? Nyinyi mgongi. Na wewe nenda gonga mwenzako pia, unaona unakosa mtu wa kugonga. Kila mtu agonge mtu. Mwambie hasira inafanya uwe na sura mbili. Wale walisikilizana sura mbili, walisikilizana salamu KBC. Kuna mtu alikuwa anaitwa sura mbili kiwango Manyi. Sura mbili kiwango Momanyi. Mliwahi sikia salamu KBC? Kuanzia saa 9 KBC radio kulikuwa na salamu. Sura mbili kiwango Momanyi. Sasa kuna sura mbili wa kiroho. Hasira. Hasira inaweza fanya uonekane ni kama wewe ni mtu wa miaka 60 na uko na miaka 40. Uonekane na miaka 40 na uko na 25. Hebu geukia mwenzako angalia uso sasa vizuri.
Angalia tena, angalia tena. Hebu muangalie, mimi sijasema ucheke, umeanza kucheka mwenyewe. Angalia mwingine pale mwingine. Sema amen. Roho Mtakatifu. Oh, asante Roho Mtakatifu. Naomba aseme na wewe. Mungu akupatie uzima wa mwili wako. Akupatie uzima wa maisha yako, uzima wa biashara, uzima wa ndoa yako, uzima wa kazi yako, uzima kwa watoto wako, uzima wako wa huduma. Sema fire. Kwa nini watu wanaombewa wanapona? Roho Mtakatifu anapeana nini? Uzima. Anaposema ya kwamba watakula matunda ya mti wa uzima, nataka nikuonyeshe matunda ya mti wa uzima ni nani. Yohana mlango wa 15. John 15. John 15 kuanzia verse 1. Nataka nikuonyeshe mti wa uzima ambao utaenda kukula mbinguni.
Yohana Mtakatifu.
Kama utaenda kutafuta hiyo mbegu, utafutie upande kwa shamba yako. Mama Shifra, Bwana asifiwe. Mti wa uzima nini mwana? Sikilizeni.
Yohana Mtakatifu 15 kuanzia mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha.
Asante, achia hapo kwanza, achia. Yesu anasema yeye ndio mti wa nini? Mzabibu wa nini? Hebu weka watu wasome. Ukiona mtu ameketi mpaka ameketia mgongo, wanangu mko na mastaili ya kuketi na sasa hivi wananifurahisha. Yaani ameketia mgongo, aisee. Semeni aisee. Rudieni tena aisee. Hiyo nayo ni kali. Hebu tazama.
Mimi ndimi mzabibu.
Sasa sijui wanaketi vizuri wakule ama yawezekana ni staili ya kukula pia, maana pilau inaliwa kwa mkeka. Twende. Wasomali nao wanakulaga namna hii. Kwa inapigwa hivi alafu inaletwa. Twende.
Yohana 15 kuanzia mstari wa kwanza. Mimi ndimi mzabibu wa kweli.
Tusome sote kanisa nzima. Asante Roho. Tusome sote. 1 2 3.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa.
Achia. Baba Mungu ni mkulima na Yesu ndiye mzabibu ambaye ndiyo mbegu ya kweli. Mzabibu inamaanisha kuna mzabibu wa uongo, lakini kuna mzabibu wa kweli. Na amesema kila tawi ndani yake huzaa. Uliza mwenzako, huu mwaka tangu uanze umezaa matunda mangapi? Uliza, umezaa matunda mangapi? Sasa tumeambiwa asikiaye haya atakula matunda ya mbinguni, matunda ya mti wa uzima. Lakini akasema huo mti wa uzima ni yeye. Ya kumbe Mungu amekuokoa uzae. Nani atakufanya uzae? Roho Mtakatifu. Umeokolewa uzae, unapewa Roho Mtakatifu uzae. Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anatuwezesha kuzaa matunda, anatupa nguvu ya kuzalisha kwenye ufalme wa Mungu. Na amesema kila tawi lisilozaa litafanya nini? Lakini tawi lizaalo hiyo huisafisha. Na kila tawi lizaalo husafishwa ili lizidi kuzaa. Kila tawi, anaongea kuhusu Mkristo, kuhusu muamini, ya kwamba kila wakati unahitaji kuishi maisha matakatifu. Mungu anatarajia kuona matunda ndani yetu, matunda kuleta wenye dhambi kwa ufalme wa Mungu, kuleta watu kwenye uzima wa milele. Mungu anatarajia kuona unazaa. Unazaa nini? Matunda. Tunda la kwanza tunalozaa ni upendo. Tunda la pili ni amani. Tunda la tatu ni furaha. Tunda la nne ni uvumilivu. Tunda la tano utu wema. Wagalatia mlango wa 5
Kuanzia 22 utaona matunda Roho Mtakatifu anazungumzia uzao. Wagalatia 5 tutakuwa namalizia hapo. Galatia 5:22.
Wagalatia 5:22.
Kwanza 22.
Biblia inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema.
Twende pole pole, nataka mtu aandike ya matunda. Ni mtu akisimama kuomba ajue anaomba azae nini. Wengine wataitisha watoto hapa na wajaolewa, unajua. Baba nataka mtoto akiomba fire nipokee mapacha. Na huna bwana atatoka wapi? Nimeona majaribu hapa chairman, mtu anakuja kanisani. Apostle, Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Nimekuja niombee, nahitaji kupata baby boy. Ikiwezekana Mungu anipatie mapacha yake. Oh, asante. Na anaanza kulia machozi. Unamwambia tulia mami, umeolewa? Mimi sijaolewa, nataka tu nizae watoto wangu. Sasa utazaa na nani? Atazaa na nani? Wacha nirudi kwa ibada. Twende. Tuanze.
Lakini Wagalatia 5:22.
Maana muda wangu umeisha. Yes.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Number 1 upendo, number 2, number 3, number 4, number 5, number 6, number 7, number 8,
furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
number 6, self control. Kwenye kukula kuna self control, kwenye kuongea kuna self control, kwenye kutembea kuna self control, kwenye kuchumbiwa. Sasa mwanangu, uniletee wachumba watano niombe. Ati uliza Bwana, hawa watano apostle ni nani roho ananena? Hiyo maombi sina. Hiyo maombi sina. Hana alisema nataka mtoto wa kiume. Hawa watu wote unawapenda? Hapana, lazima kuna mwingine amegusa moyo wako kuliko wote. Huyo ndio uniletee sasa. Lakini watano ati niombe? Hiyo maombi afadhali nisimame kwa barabara nibariki kila mtu anapita barabarani. Hiyo pastor unaweza omba? Mama pastor utaomba hiyo maombi? Ati wachumba wangapi? Ama saba. Baba, katika jina la Yesu, hawa saba nionyeshe. Roho Mtakatifu anasema wewe nini unafanya lakini? Bwana asifiwe. Hapana. Hapana. Sio hiyo. Lazima kuna mtu mwenye ameweza moyo wako. Kuna mtu amegusa moyo wako. Kuna mtu, yani wote watoshani. Hata marafiki wale tuko nao wa kawaida, kuna rafiki akupigia simu hivi kikata utampigia, lakini kuna mwingine hatutashukuru imekatika mapema. Ama namna gani? Kuna mwingine ataandika message mama atamjibu baadaye, unaweza mjibu hata baada 2-3 weeks, lakini kuna mtu utatafuta hata credit mpaka kumjibu. Sasa hivyo ndivyo ilivyo. Sema Roho Mtakatifu, nipe kuzaa matunda. Simama kwa miguu yako miwili. Sema Roho Mtakatifu, nipe kuzaa matunda yaliyo ndani yako. Roho Mtakatifu, nipe kuzaa matunda kwenye ufalme wa Mungu. Roho unaongea, ongea na mimi, ongea na maisha yangu, ongea na hatima yangu, ongea na maono yangu. Roho Mtakatifu ongea, ongea na mapito yangu, ongea na familia yangu, ongea na hali zangu, ongea na biashara yangu, ongea na ndugu zangu, katika jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu anaongeaga, anaongea mtu wa Mungu. Hebu acha nikwambie, huyu mama anafanya kazi na hospitali yetu ya Mama Lucy kama sijakosea. Si hapa ndio tuliomba ukashika mchawi red handed kwa mlango huyo hapo, na anaishi hapa kwa maji opposite police station, kwa maji hapo. Imagine mchawi haogopi police station kwa hapo, wanaenda kuroga huyo, na alimshika Nairobi. Kumbe kuna watu wanaroga. Mama alimshika macho kwa macho hapa, na alifanya baada ya maombi, Mungu akasababisha mchawi akapatikana.
Naomba Mungu asababishe adui zako wapatikane. Watu wanasema uchawi ni ushago. Nairobi, mama anakamata mchawi kwa nyumba yake, anaenda kushereta kwa mlango, lakini anakamatwa. Naomba Roho Mtakatifu aongee na wewe. Sijui unapitia nini. Watu wa Mungu, mimi nimemuona Mungu sana, yani nimemuona Mungu, nimemuona Mungu, na Mungu hana upendeleo. Naomba kuondolee huo mzigo ulionao. Chukua sadaka na umtolee Bwana.